Kimya wakati Zanzibar walipofanya uchaguzi wao na matokeo yakawa tatanishi, ACT Wazalendo haikukaa kimya. ACT Wazalendo haikukaa kimya wakati walipoona watu wanaonewa, wanabambikiziwa kesi mahakamani na kutupwa ndani. ACT Wazalendo haikukaa kimya. ACT Wazalendo haikukaa kimya pia walipoona wenzao viongozi wa Chadema na viongozi wengine wanafungwa, wanateswa na kuwekwa magerezani. ACT Wazalendo ilikuwa pamoja nao na haikukaa kimya. Kwa hiyo ACT Wazalendo ni watu wanaopenda demokrasia, wanaopenda wenzao wawe huru, wanaopenda wenzao waishi kwa furaha na bila maonevu ya aina yoyote. Hongereni sana viongozi wa ACT Wazalendo kwa kusimama kidete kuwatetea watu wote waliokuwa wanapata matatizo bila ya unyonge, bila ya kuogopa, na kwa ujasiri mkubwa mlisimama kuwatetea Watanzania wenzenu. Hii ndio jambo ambalo hata mimi lilinipa hisia na lilinipendeza sana kujiunga na chama ambacho kinatetea sio tu wanyonge, kwa kelele za wanyonge, kinatetea watu wote ambao hawatendewi haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, naomba tena kusema kwamba mtu yoyote anayetusikiliza anajua kwamba ninazungumza na chama ambacho hakina utani katika utekelezaji wa shughuli zake. Na mimi nasema leo, kama tukipata nafasi, wanachama wa ACT Wazalendo kwenda Magogoni Ikulu, tukipata nafasi, wananchi wa Tanzania msikilize tutakachokifanya kwanza, hata kabla ya kwenda chama hiki. Kwanza kabisa tutashughulikia kwa ukamilifu mkubwa ajira za vijana na hasa wale wahitimu wa chuo kikuu ambao wako vijiweni na hawana future ya aina yoyote. Tutalishughulikia swala la ajira ya vijana mara tu wino mwekundu ukikauka. Lakini swala la mishahara ya watumishi na hasa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mishahara yao haijaongezeka toka mwaka 2015 tu serikali ya Mzee Kikwete ilipoacha madaraka, wanaendelea na mshahara ule ule. ACT Wazalendo ikiingia, swala la mishahara ya watumishi mbalimbali wakiwemo watumishi wa majeshi yetu lazima walipwe na posho zao ziongezwe pamoja na promotion zao wapewe. Tutapandisha mishahara ya wafanyakazi wote na kwa vyovyote vile tutawalipa na posho zao stahiki za wakati. Kwenye utawala wetu tutapanua wigo wa demokrasia, uhuru. ACT Wazalendo iliusemea. ACT Wazalendo haikukaa kimya wakati Zanzibar walipofanya uchaguzi wao na matokeo yakawa tatanishi. ACT Wazalendo haikukaa kimya. ACT Wazalendo haikukaa kimya wakati walipoona watu wanaonewa, wanabambikiziwa kesi mahakamani na kutupwa ndani. ACT Wazalendo haikukaa kimya. ACT Wazalendo haikukaa kimya pia walipoona wenzao viongozi wa Chadema na viongozi wengine wanafungwa.
Na kuweka magerezani. ACT Wazalendo ilikuwa pamoja nao na haikukaa kimya. Kwa hiyo ACT Wazalendo ni watu wanaopenda demokrasia, wanaopenda wenzao wawe huru, wanaopenda wenzao waishi kwa furaha na bila maonevu ya aina yoyote. Hongereni sana viongozi wa ACT Wazalendo kwa kusimama kidete kuwatetea watu wote waliokuwa wanapata matatizo bila ya unyonge, bila ya kuogopa na kwa ujasiri mkubwa mlisimama kuwatetea Watanzania wenzenu. Hii ndio jambo ambalo hata mimi lilinipa hisia na lilinipendeza sana kujiunga na chama ambacho kinatetea sio tu wanyonge na kelele za wanyonge, kinatetea watu wote ambao hawatendewi haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, naomba tena kusema kwamba mtu yoyote anayetusikiliza anajua kwamba ninazungumza na chama ambacho hakina utani katika utekelezaji wa shughuli zake. Na mimi nasema leo, kama tukipata nafasi, wanachama wa ACT Wazalendo kwenda Magogoni Ikulu, tukipata nafasi, wananchi wa Tanzania msikilize tutakachokifanya kwanza, hata kabla ya kwenda chama hiki. Kwanza kabisa tutashughulikia kwa ukamilifu mkubwa ajira za vijana. Tunataka wale wahitimu wa chuo kikuu ambao wako vijiweni na hawana future ya aina yoyote. Tutalishughulikia swala la ajira ya vijana mara tu wino mwekundu ukikauka. Lakini swala la mishahara ya watumishi na hasa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mishahara yao haijaongezeka toka mwaka 2015 tu serikali ya Mzee Kikwete ilipoacha madaraka, wanaendelea na mshahara ule ule. ACT Wazalendo ikiingia, swala la mishahara ya watumishi mbalimbali wakiwemo watumishi wa majeshi yetu lazima walipwe na posho zao ziongezwe pamoja na promotion zao wapewe. Tutapandisha mishahara ya wafanyakazi wote na kwa vyovyote vile tutawalipa na posho zao stahiki kwa wakati. Kwenye utawala wetu tutapanua wigo wa demokrasia, uhuru na haki ya kuishi. Nizungumze na watu wa mikoa michache. Mkoa wangu wa Lindi hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Wananchi wengi sana wa mkoa wa Mtwara hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Nina wanachama wa CCM, narudia, nina wanachama wa CCM hivi ninavyozungumza wanataka waingie ACT Wazalendo. Siku niliyorudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi, katika kipindi cha nusu saa tu tulikusanya kadi 552, lakini nina maeneo nane ambayo wamenipa takwimu. Siwezi kuisoma takwimu moja moja, lakini jumla yake tuna kadi zisizopungua 8,960 ambazo zitamiminika muda wowote kwangu ili nizirudishe kwenye Chama cha Mapinduzi. Na waomba wana CCM, wale wenzangu mimi waje, milango iko wazi, mahali alivyosema Binabia na kiongozi wa ACT.
Ni lazima tuungane ili tuweze kumtoa mtu yule Ikulu, ili tumpeleke nyumbani akapumzike, ili tuyarekebishe haya mambo kama tunavyopanga kwenye mkataba wetu na wananchi, kama tunavyopanga tuufanye katika nchi hii. Ni vizuri kambi la upinzani, na hii nasema toka moyoni, mimi nimeingia ACT Wazalendo, kambi la upinzani ni kubwa. Tukitaka tuchezewe ili tusiende Ikulu, shauri yetu. Tukitaka tuungane ili tuichukue Ikulu Oktoba, shauri yetu. Uchaguzi ni wetu. Lakini mimi naomba kabisa, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuungane vyama. Kuungana kwa kauli inatosha, kwamba sisi vyama kadhaa kama walivyofanya wenzetu wengine wawili. Mrema amesema wa TLP, mimi rais wetu ni nani? Ndugu Che.